Huku msako wa polisi wa kuwasaka wahalifu katika kaunti ya Trans Nzoia ukiendelea, polisi wamemuua mtu mmoja katika kijiji cha Miliki, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia kwa kumpiga risasi. Inadaiwa kuwa polisi walifika kwa boma la Musa Juma kusaka pombe haramu, na walipobisha mlango na kujitambulisha, Juma alikataa kufungua mlango na ndipo akawalazimu kuvunja mlango, na walipoingia wakampiga risasi na kumuua papo hapo. Wakazi wa eneo hilo wanaomba haki itendeke kwa jamii hiyo, ambapo pia mwaka wa 2020 mwana wao aliuawa na polisi kwenye tukio kama lilo hilo lililotendeka usiku wa kuamkia leo. Wamelaani kitendo hicho huku wakiitaka mamlaka ya IPOA kuingilia kati na kuchunguza ili familia ipate haki.
Nikiwa ndani, tunataka kudai haki ya damu yenye imemwagika katika boma hili ya watu wawili, mzee na mtoto yake. Tunahuzunika sana kama sisi wana Kenya, kama tunawawa kama kuku. IPOA, tunataka muje haraka 24 hours muangalie ni nini inaendelea. Wale maaskari walihusika, ile gari ilibeba mwili inajulikana na ilipeleka katika Omala Kijana Referral hiyo mwili. Nani aliandikisha ya kuwa hiyo mwili imetolewa mahali fulani? Tuanze na huyo ndio tushike wale wezi. Na sisi hatutakubali familia maskini ikianza kunyanyazwa hivi.
Sisi tuko na huzuni na tumepoteza mzee. Kitu ile tunaomba Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Rais, mtusaidie. Tuko hapa hivi na police station. Kama ni pombe tu huwezi vunja mlango. Wangekuja na arrest warrant washike mzee waende na yeye, tuende kotini wamfunge kama ni kifungo, tujue tunasaidia aje mzee. Lakini vile wamefanya, sisi tumekubali. Lakini tunaomba justice ipatikane Maliki na kwa hii familia.
Bila shaka turegelee taarifa yetu kuu leo hii ambapo maandamano ambayo